Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kwa nini nimechukua hii fimbo? Inaendana na vitu nilivyopiga hapa eh? Si unajua mimi najua kuvipangilia. Bwana eh? Imekuwa na kofia. Unajua ukivaa mtaani, yani mtu akikuona anajua huyu shehe anajua kuvipangilia. Shehe, kuna msiba hapa. Huu msiba inabidi tuuongelee. Hii taifa hili la Tanzania sasa hivi lina watu ambao akili hawana. Yaani wamepewa madaraka alafu hawatumii akili zao. Mama Samia Suluhu ni mama anayetaka nidhamu katika kazi. Ni mama anamteua kiongozi ili yule kiongozi aweze kuwa mfano kwa wale anayewaongoza. Shekhe, leo nimeona video kutoka Kibaha. Video ile inatisha na inasikitisha. Pale panaitwa shule ya sekondari Takwanda, iko Kibaha hiyo. Tawanda, Talawanda, ananikumbusha hiyo. Kuna sekondari inaitwa Talawanda Kibaha. Wakazi wa pale Waislamu wapo, wakaomba uongozi kwamba hapa kuna watoto hawana nidhamu, wanatoroka. Sasa ili tuwape maadili, huwa wanatoroka, wanadai wanakwenda kuswali msikitini. Kwa hiyo viongozi wa pale wakaomba, mtu mmoja akajitokeza akajenga msikiti mkubwa tu ambao ulikuwa tayari unataka kupauliwa. Mkurugenzi wa jiji la Kibaha anaitwa Ramadhani Posi kapeleka gireda kaenda kuvunja msikiti ule. Yaani nyumba ya Mungu imevunjwa. Alafu sikiliza, huyu mtu mwenyewe anaitwa Ramadhani Posi. Yaani ukiliangalia hili jina unaweza kujua ni Muislamu. Ukiliangalia hili jina, mimi sidhani, kwa sababu ukiliangalia hili jina Ramadhani Posi unajua huyu ni Muislamu. Lakini kuna Wakristo wengine anaweza kuwa Mkristo akatumia jina la Kiislamu kama huyu bwana Ramadhani Posi, mkurugenzi wa jiji la Kibaha. Wallahi wa billahi, kaenda kuvunja msikiti karibu kupauliwa. Anamsingizia Mama Samia, anasema serikali imekataza kuweka msikiti eneo hili. Nataka nikuombe katika dua yetu tumuombee huyu, Mungu ampe kazi ya kufanya. Haiwezekani wakati kuna baa, kuna madangulo, amekwenda shindwa kwenda kuvunja watoto. Mama Samia analalamika watoto wanaharibiwa, madangulo hayafai. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaenda kufunga madangulo kule. Misikiti ndiyo inawapa watu imani, ili maadili ya watoto wa Kiislamu hata wa Kikristo, maadili yanapatikana katika nyumba mbili, msikitini na kanisani. Huyu Posi huyu kachukua gereda kaenda kuvunja nyumba ya Allah. Hana adabu hata nusu huyu. Hafai kabisa huyu kuwa mtumishi wa umma, hafai. Sasa tunaomba huyu afanyiwe dua huyu, Mungu ampe kazi ya kufanya. Semeni inshallah. Haiwezekani, hatuwezi kukaa kimya. Allah atatuuliza sisi siku ya Kiyama, nyumba yangu ilikuwa inavunjwa, nyinyi kwa nini mlishindwa hata kusema? Sasa tunamwambia Posi, wewe hujagombana na wanafunzi wala hujagombana na Waislamu, wewe umegombana na mwenye nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakupa kazi ya kufanya wewe. Kwa hiyo hili nimeona mimi niliseme, siwezi kukaa kimya kwa sababu naogopa siku ya Kiyama Allah ataniuliza kwa nini hukusema.
Kwa hiyo mimi nimelifikisha, na wewe uwe makini.
Naomba sote Waislamu, wakubwa kwa wadogo, kesho kuna jambo nitakuja kulisema hapa, tuseme inshallah. Lakini leo kwa usiku huu tunataka Mwenyezi Mungu atushuhudilie kwamba tunafungua faili la mashtaka dhidi ya huyo mtu. Tuseme inshallah. Tunafungua faili la mashtaka dhidi ya huyo bwana aliyekuwa na uthubutu wa kwenda kuivunja nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tusome Alam Tara bila ya bismillahi. Tutasoma Alam Tara mara 7 bila ya bismillahi. Alafu tutamwambia Mwenyezi Mungu maneno kwa siri ya hii Alam Tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, wale mabwana ambao walienda wakaivunja Kaaba. Hiyo story wengi tunaijua, ambao walienda wakawa wanataka kwenda kuivunja nyumba ya Mwenyezi Mungu Maka, Kaaba. Mwenyezi Mungu akawadhalilisha. Mwenyezi Mungu akatuma jeshi katika majeshi yake wakaangamia. Kwa siri iliyomo ndani ya sura hii tunayoisoma usiku wa leo wal khamisi kuamkia Ijumaa katika viwanja hivi dhidi ya huyo mtu aliyeivunja nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi kabla mwezi huu au wiki hii haijaisha, Mwenyezi Mungu amtie adabu. Tuseme inshallah. Kabla wiki hii haijaisha, Mwenyezi Mungu ampe fundisho. Tuseme inshallah. Na kwa uwezo wa Allah, kwa sababu hii ni dini ya haki, tutakuja kusikia katika vyombo vya habari kilichomkuta, na mtakuja kusema tulifanya dua na Mwenyezi Mungu akai. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Wallahi wabillahi watallahi, wapo waliomjaribu Mwenyezi Mungu na akaonyesha utukufu wake. Allah hajaribiwi, hasa linapokuja katika swala la dini yake. Tunafungua faili la mashtaka leo muda huu kwa sura ya Alam Tara tutakaoisoma mara 7. Mwenyezi Mungu amtie adabu yule bwana. Tuseme insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani. Sote kwa pamoja, kama unaijua hakikisha unasoma, kama huijui sema jina la Mwenyezi Mungu ya Jabbaru. Sema ya Jabbaru. Sema
Ya Jabbaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدكم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Tunyanyue mikono yetu juu. Tunyanyue mikono yetu juu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme amin.
Amin.
Hakikisha unasema amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin.
Amin.
Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin.
Amin.
Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin.
Amin.
Allahumma dammir a'da'aka.
Amin.
A'da' ad-din.
Amin.
Allahumma dammir a'da'aka.
Amin.
A'da' ad-din.
Amin.
Allahumma dammir a'da'aka.
Amin.
A'da' ad-din.
Amin.
Allahumma shattit shamlahum.
Amin.
Allahumma mazziq jam'ahum.
Amin.
Allahumma dammir diyarahum.
Amin.
Allahumma ansurna alayhim.
Amin.
Allahumma zalzil arkanahum.
Amin.
Allahumma shattit shamlahum.
اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصرنا عليهم، اللهم زلزل أركانهم، اللهم جدد شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصرنا عليهم، اللهم زلزل أركانهم. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم يا ذا الجود والكرم، اللهم يا ذا الفضل والنعم، يا ذا البأس والنقم، يا بارئ النسم، يا خالق اللوح والقلم، يا كاشف الضر والهمم، يا رب البيت والحرم، يا رب البيت والحرم، يا رب البيت والحرم، يا خالق الأشياء من العدم، يا خالق الأشياء من العدم، يا خالق الأشياء من العدم. اللهم إننا عبادك وأبناء عبادك وأبناء إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم، نسألك اللهم، نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، في علم الغيب عندك، في علم الغيب عندك. يا الله يا جبار، يا الله يا قهار، يا الله يا قهار، يا الله يا قهار، يا الله يا منتقم، يا الله يا منتقم، يا الله يا منتقم، يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا بسر هذه الساعة لعلها ساعة الإجابة. ربنا تقبل منا بسر هذا اليوم، ربنا تقبل منا بسر هذه الدعاء، ربنا تقبل منا بسر هذا المكان، ربنا تقبل منا بسر اسمك الأعظم، بسر اسمك الأعظم، بسر اسمك الأعظم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، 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 70 ذراعا فاسلكوه. سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر. اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، لتكون لمن خلفك آية، لتكون لمن خلفك آية. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ربنا تقبل منا بسر هذه الآيات، ربنا تقبل منا بحق هذه الآيات يا أرحم الراحمين، يا رب السماوات السبع، يا أرحم الراحمين، يا غياث المستغيثين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا راحم المساكين، يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi dua safi kabisa, tena dua yenye khushu.